Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma ameweza bwana kufunguka kuhusiana na speech ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitoa uzinduzi wa albamu ya Barnaba kuhusiana na swala zima la wawekezaji kwenye upande wa muziki kupewa sheria stahiki ambazo kwa namna moja au nyingine zitawalinda kuhusiana na mikataba ambayo wanakuwa wanawekeana wao pamoja na wasanii wao. Diamond Platnumz anasema kwa mfano yeye mwenyewe pale alipo amesaidia vijana, lakini mwisho wa siku anakuja kumgeuka na kusema yeye ni mnyonyaji, yeye ni tapeli, mwizi. Unaona bwana, anashindwa kuelewa kwamba mwamba aliweza kuweka pesa nyingi sana ili hao wasanii waweze kutoka, lakini mwisho wa siku ametoka, ndo hivyo maanake hapo watu wakasema wanawalenga kina Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy ambao bwana baada tu ya kutoka basi kuna mambo mbalimbali ambayo yaliendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana record label WCB ni wanyonyaji. Unaona bwana. Sasa Ostaz Juma na Musoma naye bwana ameamua kufunguka kuhusiana na kitu ambacho hicho alichokisema Diamond Platnumz kuhusiana na unyonyaji, lakini vile vile kuhusiana na sheria kutokuwa nzuri kwenye wawekezaji wa upande wa muziki. Ostaz Juma na Musoma yeye anasema hivi.
Jana Dynamo ameonekana kuzungumza katika steji ya hafla fulani, akizungumza akilalamika kwamba yeye ni mwekezaji. Unajua neno la uwekezaji ni neno kubwa sana. Hasa mtu kama yeye kutumia kwamba ni mwekezaji, sijui amewekeza pesa ngapi kama kwa Rayvanny. Amewekeza pesa ngapi? Hivi kumposti kwenye mitandao na kujulikana ndio kuwekeza huko kweli? Tusitumie neno la uwekezaji vibaya, na usijipromoti kwa watu kwamba wewe ni mwekezaji ili uweze kuwanyonya Watanzania wenzako. Usitumie neno la uwekezaji ukalitumia neno la uwekezaji kwamba wewe ni mwekezaji ili uweze kuwanyonya Watanzania wenzako na Watanzania wajue kwamba huyu ni mwekezaji. Uongo. Huna uwekezaji huo, uwe ni dhulumati, unawadhulumu Watanzania wenzako, unawadhulumu wasanii wenzako. Acha tabia hiyo. Acha tabia hiyo. Wewe ni mtu ambaye unapenda mteremko. Barnaba kipindi fulani alikuwa hafanyi vizuri, lakini kuna nyimbo moja ambayo ameifanya hapa karibuni, ameifanya na Alikiba. Hii nyimbo ikafanya vizuri sana. Baada ya kuwa imefanya vizuri, umeenda kumdaka Barnaba juu kwa juu ili upandie hapo juu, wakati Alikiba ashafanya yake, kashamweka katika hali fulani, kashamweka hali. Mbona hukumchukua kabla ili uanze moja kama wewe mwekezaji kweli? Kwa nini unatafuta watu ambao washajulikana? Tanzania, narudia tena, huyu mtu ukipiga naye picha umepotea. Alienda kwa Raila akafanya naye show, akapiga naye picha, mwisho wa siku Raila akapotea katika urais, hayupo katika ulimwengu wa urais. Raila alikosea sana kumchukua kwenda kufanya show Nairobi. Wale wanaopiga na Dynamo picha wanajipoteza katika nyota zao katika ulimwengu wa kimziki. Huyu mtu hafai kuwa naye karibu. Wale wanaomtetea wanamtetea kwa sababu ya ugali, no, hafai kabisa katika jamii. Jamani, nimeongea kwa sababu nimeamua kutumia sauti ya chini kwa kuonyesha ustaarabu niliokuwa nao. Mimi mstaarabu sana. Mama Mia anajua. Mama Mia fikisha taarifa hii Scotland kwamba Dynamo anajitapa kwamba yeye ni mwekezaji. Muongo. Kama mwekezaji, hivi unajua maana uwekezaji kweli? Unajua maana uwekezaji? Ni mwekezaji wa kitu gani?
Alafu baada ya pale akaja akasema kwamba unalalamika wewe ni mwekezaji, kwa hiyo unataka uwekeze kwa Mtanzania mwenzako maisha yake yote, ukichukua 60% yeye akiwa anachukua 40%, akuweka emoji za kukodoa kwelikweli. Unaona bwana. So hayo yalikuwa ni maneno ya Ostaz Juma na Musoma. Lakini vile vile hapa akaja tena akasema kwamba
Barnaba ni msanii, alikuwa akiimba vizuri sana, alikuwa akifanya vizuri sana. Lakini kwa sasa anatakiwa ajipange sana. Kitendo cha kuonekana amepiga picha na Dynamo na kitendo cha kupandishwa ndege kwenda South Africa, kwenda kula ubwabwa wa Zari na ugali wa Zari na keki ya mtoto wa Zari. Kisha baada hapo aonekana kwenye mitandao na kuanza kumsifia kwamba Dynamo alikuwa ana roho nzuri sana, alikuwa best yangu miaka mingi, japo alikuwa tuambatani. Kama alikuwa best yako, mbona hakuwahi kukusaidia? Kama alikuwa rafiki yako, mbona hakukusaidia hapo nyuma?
Tuambie ukweli, mbona hakukusaidia? Mbona hajawahi kukupa ushirikiano wa aina yoyote? Ila baada ya kuwa Harmonize ameondoka, Rayvanny ameondoka, ndio wewe sasa hivi wajigamba mitandaoni kwamba Dynamo ana roho nzuri. Ana roho nzuri ipi wewe? Kwa roho nzuri ipi alikuwa nayo? Wewe hapa karibuni umefanya muziki na umefanya wimbo na Alikiba. Kwani hujui kama Alikiba na Dynamo wako vipi? Au ulikuwa unatafuta sehemu ya kutokea? Barnaba, tusimpe mtu kichwa ama tusimpe sifa mtu ambazo hazistahiki. Mama Mia wa Scotland anajua kama Dynamo ana roho mbaya. Hana roho nzuri. Leo hii uanza kumsifia kwamba ana roho nzuri, ni mtu mzuri sana, mbona hajawahi kukusaidia? Sasa hivi ndio unaanza kuongea ili aweze kukusaidia. Usimtukuze mtu ambaye hana sifa hizo. Kwa Mama Mia afikia story hizi Scotland kwamba kuna kijana Barnaba sasa hivi anaonekana kuwa na Dynamo, mara ampiga naye picha, mara amepandishwa ndege. Dynamo hajawahi kumwacha mtu salama akipiga naye picha, lazima upotee. Alianza kumganda Mario, Mario alivyomshtukia akamchenga. Alimganda Jux, Jux naye akamshtukia akamchenga. Sasa hivi amekuchukua wewe, utapotea Barnaba. Nakwambia ukweli wallahi, utapotea. Usiambatane na Dynamo. Kama angekuwa na roho nzuri angekusaidia huko nyuma, sio sasa hivi ndio akusaidie. Nyie vipi bwana? Mna kama mnampa sifa mtu ambaye hastahili kuwa na sifa kama hizo. Ana roho nzuri, roho nzuri ameitoa wapi hiyo? Wakina Rayvanny wangeondoka au kwa sababu Harmonize na Rayvanny wameondoka ndio unataka uchukue hiyo nafasi? Mbosso yuko pale, anafanya nini sasa hivi? Shauri zenu bwana. Msema mnampa mtu sifa ambazo hastahiki. Ana roho nzuri.
Hatari kweli kweli.
Dynamo hajawahi kumwacha mtu salama aliyepiga naye picha. Ana tabia akipiga msanii picha lazima apotee. Wenzio akina Mario walishtukia issue wakamchenga. Sasa hivi kakuchukua kwa kupandisha ndege kwa kupeleka South Africa, umekula ubwabwa wa Zari, umekula ugali wa Zari, umekula samaki wa Zari na keki ya mtoto wake umekula, ukapandishwa ndege tena kurudi. Sasa hivi waongea mitandaoni kwamba ni msanii mwenye roho nzuri. Mbona hakukuchukua hapo kabla? Kama ana roho nzuri, mbona hapo nyuma hajakuchukua? Sasa alikuja THT nyinyi mkamfukuza nyinyi kwamba hajui kuimba. Haya, urafiki umeanza lini wewe na yeye? Kwamba ni msanii mzuri, ana roho nzuri. Ha? Baada ya kuondoka Harmonize na kuondoka Rayvanny ndio leo umemuona kama ni msanii ana roho nzuri. Mbona hakukuchukua hapo kabla? Baada ya kushuka anataka apande pia kwako. Shauri zako. Dynamo.
Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.